Safari hizi zimefanyika zaidi ya miaka 6, lakini mnasema tunamuenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Ni ukweli, nimeona ulivyokuwa unatambulisha hapa, nilikuwa naangalia si Tanzania tu, ni zaidi ya Tanzania. Na hayo ndio maisha ambayo alikuwa anaishi Mwalimu Nyerere. Hakuwa mbinafsi, roho hii hakuwa nayo, alipenda umoja, kwa sababu mnaonyesha na kutufundisha na kutukumbusha uzalendo wa kweli kwa vitendo. Lingine, Mwalimu Nyerere alikuwa anatumia fedha zake yeye mwenyewe kwa ajili kuimarisha chama, lakini kutoa msaada kwa watu mbalimbali. Leo hii wenzetu mmetufundisha wa Stanbic Bank, Vodacom na wengine wote walioamua kuchangia fedha kwanza kuwahudumia msafara huu mpaka ufike. Lakini pili, watoto wetu hawa mlikuwa mnaniambia hapa, nyinyi mnakwenda na ile falsafa ya Mwalimu Nyerere kupingana na maadui wale wa maendeleo ikiwemo ni ujinga. Mmeambiwa hapa mahitaji ni zaidi ya 624 ya madawati, lakini wana 400 na kitu, 412 madawati, wanapelea zaidi ya 200 na madawati, lakini leo hii mmepunguza nusu, 100 mzima mmetoa hapa. Hatuzungumzii kiasi cha fedha, tunazungumzia moyo mliokuwa nao kufanya watoto hawa wasome. Huyo ndio Mwalimu Nyerere ambaye leo hii mnatukumbusha.
Jiji la Dodoma tumefarijika sana na kampeni ya hawa ndugu zetu wanaoendelea nayo pamoja na wadhamini. Mnafanya kitu kizuri. Nimeona kuna zoezi la kupanda miti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Makamu wa Rais wanatamani Dodoma iendelee kuwa ya kijani. Kwa hiyo upandaji wa miti unaunganisha falsafa ya viongozi wetu wa nchi, lakini pia kitendo cha hawa ndugu kuleta madawati wanaungana na falsafa pana ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kutamani kuondoa ujinga, maradhi na umaskini. Madawati yatawafanya watoto wetu wakae vizuri, wanaposoma wasome kwa uhuru zaidi.
Lengo la msafara huu. Naomba nichukue nafasi hii kueleza mgeni rasmi kwamba msafara wa mwaka huu tulianza juzi kwa ufunguzi, lakini jana tulianza rasmi ambapo lengo ni kufika Butiama siku ya tarehe 13 ambapo tutaungana na Watanzania wote kwenye kuadhimisha miaka 25 ya Baba wa Taifa tangu alipofariki. Ili kuendelea na hizi kampeni kama nilivyosema, tuna kampeni ya kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Lakini kupitia wadhamini mbalimbali ambao wametusupport tumeweza kufikia kwamba kwa mwaka huu tutaweza kukabidhi madawati zaidi ya 1,000 na kukabidhi vifaa kwa ajili ya wanafunzi ambao wana mahitaji maalum katika shule mbalimbali, lakini pia tutaweza kupanda miti zaidi ya 50,000 na kuendesha kambi za afya ambazo zitafanyika katika mikoa mitano, Dodoma ikiwepo. Na haya yote yamefanikiwa kupitia kwa udhamini wetu mkuu ambaye ni Vodacom, ambaye ndio mdhamini mkuu wa msafara wa Twende Butiama kwa mwaka huu pamoja na mwaka jana. Tulianza naye mwaka jana na mwaka huu tuko naye.